Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea kuliangalia somo letu la mutalaa wa nusus. Fil mawdu'i al-maqulatu Sayyiduna Ibrahim ibn Adham. Sayyiduna Ibrahim ibn Adham kana taqiyu alwara wa tabi' atabi'ina. Kana taqiyu alwara wa tabi'u atabi'ina. Alikuwa ni mcha Mungu tena muoga, lakini alikuja baada ya wale waliokuwa wakiwafata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani alikuwa ni tabi' tabi'ina, tabi' aliyokuja baada ya wale matabi' waliokuwa wakitokea, yani kizazi kilichotokea baada ya nani? Baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja suila Ibrahima ibnu Adham, aliulizwa Sayyidina Ibrahima ibnu Adham rahimahullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Aliulizwa nini? Ma baluna nad'u fala yustajabu lana, ma baluna nad'u fala yustajabu lana, hivi sisi tuna jambo gani mpaka tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halafu dua zetu hazijibiwi? Tumefanya jambo gani? Nini ambacho kilichotusibu? Au nini sababu inayopelekea sisi, sawa, mpaka tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dua zetu hazijibiwi? Fasayiduna Ibrahima ibnu Adham akajibu swali hili kunako mambo mangapi? Ala asharati khisal. Mambo mangapi? Mambo 10 ambayo ni sababu inayopelekea sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dua zetu hazifanyaje? Hazifanikiwi. Sehemu ya kwanza akawaambia, araftumullaha wala mtuti'uhu, kwamba mmemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu wahda, sawa, maujudun, yupo, wa huwa razzaqun, naye ndiyo nani? Mwenye kutoa riziki zake, si ndivyo? Na yeye ndiyo mwenye kutegemewa katika kila jambo, lakini wala mtuti'uhu, na wala hamkumtii. Kwa maana hakumtii kwa kufata maamrisho yake na hamkumtii kwa kuacha yale aliyofanyaje, aliyowakataza. Tumefahamiana vizuri? Hilo jambo la kwanza. Wa araftumur rasula wa lam tattabi'u sunnatahu, na mkamtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa utashi wake na kwa matamanio yake, bali anazungumza kwa wahyi ambao ameteremshiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ma'al asafu, kwa masikitiko makubwa na huzuni kubwa, wala mtutiuhu, wala hamkufanyaje? Hamkumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini waaraftumul Qur'ana wala ta'malu bihi, lakini mmeitambua Qur'ani kwamba hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaliyomo humu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanaamrisha mema na kukataza mabaya, ambayo kazi yake ni kuwaongoza watu na kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri kuwapeleka katika nuru ya nini? Nuru ya imani. Walam ta'amalu bihi, lakini hamkutaka kuyafanyia kazi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisheni. Hamkutaka kuyafanyia kazi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufundisheni. Hamkutaka kuyafanyia kazi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwayo amekuongozeni. Tumefahamiana vizuri. Jambo la ngapi hilo? Jambo la tatu. Jambo la nne, wa akaltum ni'ma Allahi subhanahu wa ta'ala wa lam tuaddu shukraha, na mmekula neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmekula riziki zake, anakujalieni kwamba asubuhi mnakwenda kutafuta riziki na anakupeni riziki. Tumefahamiana? Wala mtuaddu shukraha, na wala hamkuzingatia shukurani zake, na wala hamkuweza kufanyaje? Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilhali mnatambua fika kwamba shukurani, sawa, shukurani unapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kukuzidishieni. Tumefahamiana?
Ndiyo maana katika Qur'ani ikaja la in shakartum la azidannakum, lau kama mtamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizokuruzukuni mtafanyaje?
Wazidishiwe, wazidishiwe.
Atawazidishieni. Tumefahamiana? Na katika hadithi sharifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yeyote atakayeshindwa kumshukuru mtu kutokana na kile ambacho alichoweza kumsaidia, kutokana na matatizo aliyoweza kumuondolea, basi hawezi kumshukuru nani?
La yashkuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, wa man la yashkuru alqalil la yashkuru alkathir, na yule atakayeshindwa kushukuru juu ya neema ndogo aliyopewa, uchache wa neema ndogo aliyopewa, basi hata apewe kingi hawezi kufanyaje?
La yashkuru kathir, kidogo shukuru.
Hawezi kushukuru. Kana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tofauti ya neema tulizonazo na uwezo tulionao haukuja bure isipokuwa kwa kufanyaje? Kwa kusaidiana. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanya wewe kuwa ni tajiri, sawa, ili yule maskini aweze kupata nini? Aweze kupata nafuu, ili yule ambaye ni fakiri aweze kupata nafuu kupitia nani? Kupitia wewe. Tumefahamiana? Idhan, unapomshukuru yeye huyu mtu ni kana kwamba umemshukuru moja kwa moja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wa akaltum ni'matahu, wa akaltum ni'matallahi, mmekula neema za Mwenyezi Mungu, wala mtuaddu shukraha, na wala hamfanyaje? Hamkuweza kumshukuru. Wa araftumul jannatan wala tatlubuha, na mmeijua pepo kwamba baada ya maisha ya hapa kuna nini? Kuna pepo, na pepo ni natija ya amali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na yeye kuahidini kwamba kuna pepo, lakini hamkufanyaje? Wala mtatlubuha, wala hamkuitafuta pepo hiyo kupitia amali njema na kupitia maombi yenu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waaraftumun nara, wakataza fujo. Waaraftumun nara, tumefahamiana vizuri, na mmeujua moto. Walam tutahiru, walam tahrubu minha, na wala hamkuukimbia. Tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebashiri na ametufundisha mafikio ya wale ambao watakaoishi katika dunia hii kwa kufanya vitendo vibaya, kwa kufanya ufisadi na uharibifu. Tumefahamiana? Kwa kufanya dhulma na mauaji. Tumefahamiana kwamba hawa wote mafikio yao kama watafariki katika hali hiyo bila kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mafikio yao yatakuwa ni wapi? Yatakuwa ni motoni. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa sifa za nini? Ametuelimisha na kutufundisha kupitia Qur'ani sifa za nini? Sifa za moto. Sifa za moto. Tumefahamiana vizuri kwamba miongoni mwa sifa zake lawahatun lilbashar, si ndivyo? Unaondoa nini? Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Alafu inaendeleaje?
Kunna nukadhibu biyawmi
Wa kunna nukadhibu biyaumiddin. Tumefahamiana vizuri. Ma salakakum fi saqar, ni jambo gani limekupelekeni ninyi kuingia wapi? Kuingia katika moto, si ndivyo? Qalu lam naku minal musallin. Jibu la kwanza litakuwa nini? Lam naku minal musallin, tulikuwa ni watu miongoni mwa watu wasiofanyaje? Wasiosali. Walam naku nut'imul miskin, na wala tulikuwa hatuashirizi nani? Hatuwalishi maskini. Walam naku wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa tunafanyaje hao maskini? Tunawapuuza, hatuwaoni kwamba wao wana umuhimu wa aina yoyote katika nini? Katika dunia. Tumefahamiana? Alafu inaendeleaje? Wa kunna nukadhibu, lakini pia tulikuwa tunaikadhibisha kwa maana ya kupinga siku ya nini?
wa kunna nukadhibu biyawmi
Siku ya Kiyama. Siku ya nini? Siku ya malipo. Kwamba tulikuwa tunaishi, lakini wakati huo tunajua baada ya kufa kwetu hakuna maisha mengine. Hakuna siku ambayo atakuja mtu atalipwa moto, hakuna siku ambayo atakuja mtu atalipwa nini? Atalipwa pepo. Tumefahamiana vizuri. Hivyo tulikuwa tunaishi tu katika hali ya kawaida. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin.
biyawmi
Afu kule mbele inasemaje?
hatta
Hatta atana alyaqini, mpaka ilipotujia uhakika siku yenyewe hiyo ya Kiyama kwamba imefanyaje? Imefika. Siku ambayo Mtu atatamani ageuke nini? Ageuke mchanga. Ya laitani kuntu turaba. Tumefahamiana vizuri, siku ambayo mtu atatamani ageuke nini? Kwa hiyo waaraftumun nara, na mmeujua moto, wala mtaharabu minha, na wala hamkuukimbia. Tumefahamiana vizuri, kwa maana kuukimbia moto ni kufanya amali zilizokuwa nzuri, na kuukaribia moto ni kufanya matendo ya nani? Ya shaitani. Tumefahamiana vizuri. Waaraftumu shaitana walam tuharibu, na mmemjua shaitani na sifa zake, lakini hamkumpiga vita. Tumefahamiana vizuri. Inna shaitana yaidukumul fakr, shaitani anakuahidini nini? Ufakiri. Tumefahamiana. Wala tattabi'u khutuwata shaitana, na wala msizifate hatua za nani? Msifate zile nyendo za nani? Msifate maamrisho ya nani? Ya shaitani. Lakini leo utaona kwamba Muislamu sawa, yu radhi kuchangia katika mambo ambayo yanayomsapoti nani? Shaitani. Tumeelewana vizuri, katika mambo yanayomsapoti nani? Shaitani. Lakini Muislamu huyo huyo ukimfata, tuna mchango wa maulidi au mwenzetu amefiwa au mwenzetu anaumwa, huyo huyo Muislamu ndiyo anayekataa kutoa mchango wake. Tumefahamiana vizuri. Unamfuata Muislamu unamwambia tuna mchango wa maabara, tuchangie walau simenti moja, lakini anakimbia na aishi kukimbia tu, bali anatamka pia na maneno mabaya kwa viongozi wake wa dini. Halafu wakati huo huo anakuja mtu anamwambia tunataka kufanya mshiriki kwa ajili ya kusherehekea mashoga. Tumefahamiana vizuri kwamba mashoga wana mshiriki wao, watu ambao wanaoendewa kinyume na maumbile wana mshiriki wao. Kiongozi kama kiongozi katika nafasi yake, bila kuchunga athari ya lile jambo kwa watoto na katika jamii, kwamba ni athari pia linavunja utu wa mtu, anachangia na kulipa sapoti jambo lile, lakini akifuatwa katika mambo ya dini anakimbia. Tumefahamiana vizuri, na pengine inaweza ikampelekea hata kutoa lugha za nini, za matusi. Kwa hiyo araftumu shaitana, mmemjua shaitani, walam tuharibuhu, na wala hamkumkimbia. Tumefahamiana vizuri. Wa araftumul mauta walam tastaidu la, mmejua kwamba kifo ni haki ya kila mmoja atakufa. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja kifo. Ishi utakavyoishi. Tumefahamiana vizuri, ishi utakavyoishi, lakini kwa kuwa umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuja siku moja, itafikia zamu yako na wewe utafanyaje? Utafariki. Kwa hiyo mmeshalitambua hilo kwamba kila mmoja atafariki, kila mmoja atamaliza maisha yake hapa duniani. Wala mtastaidu lahu, na wala hamkujiandaa kupitia nini? Kupitia umauti. Kwamba mpaka umauti unakuja umeshajiandaa na amali za kiasi gani, umeshajiandaa na matendo gani, umefanya mabaya kiasi gani, tathmini yako mpaka hapo ulipo una umri gani? Tumefahamiana. Huku ulipofika, huku ulipotoka, umefanya matendo gani ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ulipokwenda, unapokwenda kumaliza umri wako, una muda wa kiasi gani? Nini umejiandaa na kifo? Tumefahamiana. Nini umejiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kifo. Falam tastaidu lahu, haujajiandaa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kifo. Wadafantumul amwata, na mmezika ndugu zenu. Tumefahamiana. Walam ta'tabiru biha, na wala hamkuzingatia kwa nini mmewazika hawa ndugu zenu. Leo tumezika ndugu zetu wengi, tumezika viongozi wakubwa wengi, tumezika rafiki zetu wengi. Pengine katika hao wako ambao walikuwa na vibri, pengine katika hao wako ambao walikuwa majeuri, pengine katika hao wako ambao walikuwa madhalimu na mafisadi wakubwa, pengine katika hao wako ambao walikuwa ni wachawi, pengine katika hao walikuwa majambazi, wezi na wauaji wakubwa. Wadafantum mautakum, wadafantumul amwata, na mmezika mauti, sawa, mmewazika ndugu zenu. Walam ta'tabiru biha, lakini hamkuzingatia kama hawa walikuwa ni sehemu katika sisi tuliishi nao, hawa walikuwa ni sehemu katika sisi tulikuwa tunapenda, hawa walikuwa ni sehemu katika sisi tulikuwa tukishirikiana nao katika mambo ya aina mbalimbali. Hamkuzingatia kwamba leo imefikia mahala kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua na mmebaki nyinyi. Mnazingatia nini na mnajifunza nini? Tumefahamiana vizuri. Jambo la mwisho, wantabahtum min naumikum, baya zaidi mmeamka kutoka katika usingizi wenu. Tumefahamiana vizuri.
Fashtaghaltum biuyubi nnasi, na mkajishughulisha na aibu za watu na kuwasema watu. Wataraktum uyubakum, na mkaacha kujishughulikia na kushughulishwa na aibu zenu. Tumefahamiana vizuri kwamba leo unamuona kwamba Muislamu anaamka asubuhi, anakaa kijiweni, halafu kazi yake ni kuwasema watu wengine wanaopita. Tumefahamiana vizuri kwamba yule fulani ana sifa moja, ana sifa mbili, ana sifa tatu. Yule fulani alifanya moja, alifanya mbili, alifanya tatu. Wantabahtum min naumikum, na mmeamka kutoka katika usingizi zenu, katika vitanda vyenu, na mkashindwa. Fashtaghaltum an uyubi nnasi, mkajishughulisha kuzungumzia aibu za watu. Ghaira uyubikum wataraktum uyubikum, na mkaacha kuzungumzia aibu zenu. Kwa hiyo mambo haya 10 ndiyo matokeo yanayopelekea sisi kutojibiwa nini? Kutojibiwa dua zetu. Mambo hayo anayozungumza Ibrahim ibnu Adham. Ibrahim ibnu Adham wakati majibu, sehemu ya majibu baada ya kuulizwa jambo gani linalopelekea sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatujibiwi dua zetu. Kwa hiyo hii ni siri. Lau kama tutadumu na haya, tukamjua Mwenyezi Mungu tukamtii, tumefahamiana, tukaitambua Qur'ani, tukamtambua Bwana Mtume Muhammad, tumefahamiana, tunakula riziki za Mwenyezi Mungu tukamshukuru, si ndivyo?
Sallallahu alayhi wasallam.
Tukatafuta pepo kwa matendo yaliyokuwa mazuri, tukajua moto, tumeujua moto na tukaukimbia, si ndivyo? Na tukamjua sheitani na tukampiga vita na kupiga vita matendo yake. Lakini pia tukajua mauti na tukajiandaa kupitia nini? Kupitia kifo. Lakini pia tukawazika ndugu zetu, tukazingatia hawa ndugu zetu kwa nini wamefariki. Tumefahamiana? Lakini tukahamka kutoka katika usingizi zetu, halafu tukajishughulisha na aibu zetu kwamba mpaka hii siku inamalizika, ni mambo gani ambayo nimeyafanya, mambo gani ambayo sijayafanya, na tukaachana na kuangalia aibu za mtu mmoja mmoja. Haya ni majibu tosha kwamba tukiomba dua kwa Mwenyezi Mungu itafanyaje? Itajibiwa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.